Akili zetu sisi kama binadamu, sisi kama vijana, zingekuwa zinaweza kutumika katika mambo ama katika masuala ama ya kimaendeleo zaidi, hii dunia ingekuwa ni kama paradise. Kwa Kiswahili tunasema paradiso. Lakini sasa akili zetu zinatumika sana katika kusuluhisha migogoro, na pia tumekuwa created in a way that we don't think positively per se, but sisi ni wale ambao tunajaribu kufikiria kichangamoto changamoto. Yaani umekaa hivi mahali, jambo jema latakana lipangwe, lakini wewe umeenda kwa ubaya wa lile jambo ndio wajaribu kulichambua. So kwa mahali umekaa hivi waumia kichwa, lakini wapiga hesabu za kwamba hii isingekuwa hivi, ingekuwa iko hivi, badala tu uwe positive kwamba hii yaenda na iko hivi. Kama kawaida tunakwambia LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo unaweza ukajifunza vitu vingi, lakini pia ukawa ni mwenye kupata uelewa wa mambo ambayo labda huwa yanakusumbua kinaga ubaga, au sio? Na ukumbuke kwamba LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo utajifunza, lakini pia utaweza kutengamana ama kutangamana na vijana wenzako ambao wana akili ya kuangalia kesho, au sio? We youth, some of us know each other, but not all of us know each other, au sio?
Jua katika mwanadamu yoyote, kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, kama Carol, kama Kim, naweza sema discipline. Kuwa na discipline ni kitu moja very fundamental katika maisha. Unaona, kwa mfano ukiwa na discipline ya every time unaamka asubuhi, unatandika kitanda. Ukiangalia most billionaires in the world, that is the first task mtu anafanya. Unaona, that gives you discipline on any other event unafanya katika maisha yako. Bila discipline hakuna mahali unaenda, ndugu yangu.
Hakuna mahali.
Yes.
Unajua umekuwa katika jamii kwa muda na umekuwa ukishabikia sana talents za vijana na mambo mengi, na pia umekuwa one of these young entrepreneurs ambao wamekuwa ni kama wakulima, wamekuwa managers.
Yes.
Tupatie historia yako ya wewe kumiliki mziki na wewe kuwa mkulima Kilifi.
Kuwa mkulima iko katika mambo ambayo napenda kufanya. Yes, napenda kufanya mambo mengi sana. Mojawapo ikiwa ukulima, napenda kupika, napenda kucheza muziki. Unaona, sometimes mimi pia UDJ pia.
Alright.
Yes. So, nadhani ni ule msukumo wa kama kijana, mi napenda kuchangamka.
Okay.
Yes, unaangalia katika avenue zote, mimi niko na goal zangu, at least nikifika miaka fulani, ninafaa kuwa mahali fulani, niko na malengo. Na hiyo malengo yangu ndio nimelenga.
No, seti ni kujiamini, lakini mtu ukiwa uko na ndoto na uko na aim ya kwamba nitafika mahali, ndio maana unaweza fanya kitu kama hicho.
Yes.
Ndio.
Yeah, so mimi na imani nitafika, ndio maana, yeah.
Ndio. So Lallyn kabla akuwe Lallyn, life yake ilikuwa vipi?
Lallyn kabla kwa Lallyn, nimekuwa na hustle mingi sana.
Ndio.
Nimekuwa na hustle mingi, like 2 years ago back, nilikuwa mason. Yeah, nilikuwa mason, nilikuwa najenga. Wakati nikijenga ile nikifanya kazi, kuna wale maforeman, wale mabosi wetu, wakawa wanaona ile bidii yenye niko nayo, wakija wanaangalia, wakati mwingine wananiambia wewe leo hutajenga, utasimamia wenzako. So mimi nasimamia wenzangu, ikafika wakati wakawa wanatafuta safety, mtu mwenye amesomea health and safety.
Alright.
Mimi nikamwambia niko na hiyo sati juu nimesomea hiyo safety.
Okay.
Akanambia haya, itakuwa vizuri ukiendelea kujenga, wacha tukupe hiyo nafasi ya kuwa safety. So yeah.
So hebu nirudi nyuma kidogo. So Lallyn kabla ajigundue yeye ni msanii, amefanya kazi kama fundi mjengo.
Kama fundi mjengo.
How was that experience? Kwamba umeamka sasa msichana mrembo kama wewe sasa uenda mahali ukifika uitishe kazi, because I'm so sure ulienda mahali kuna kwa kujengwa kwa omba na kibarua, nataka kibarua cha kujenga.
No, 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 no. Nilienda shule, college, Takaungu Polytechnic.
Okay.
Nilienda shule, college mimi mwenyewe, nilikaa tu mimi mwenyewe nikafikiria ni kazi gani zenye tunaweza fanya, nikafikiria mambo na beauty, watu wengi wanafanya, mambo na yani Alafu tena wakati nikifanya hivyo, nilikuwa nafikiria tu ile kitu yenye itakuja kunitoa kimziki, kwa sababu nilikuwa niko na nia.
Ya kuamini.
Nikasema wacha niingie kwenye hii kazi, sababu najua ipo siku itakuja kunitoa.
So hiyo ulijuaje kwamba kulikuwa na event ya LavishHat?
Nikaenda
Because uliparticipate pia katika kuperform katika event ya LavishHat.
Yeah, it's okay. Niliona Pidei alikuwa ameweka kwa status yake. Nikaona, nikamwambia Pidei please. Yaani nilimbeg, nikamwambia Pidei please, hii event usinikose. Akanambia Umi, wewe bado ni mwanzo, acha kuwa na pressure. Naambia no, Pidei hii usinikose. Akanambia sawa mama. Yeah, na ilipofika hiyo siku nikajitayarisha. In fact mimi ndo nilimsumbua, hata mwenyewe bado yuko kwa nyumba, mimi niko barabarani namngoja. Naambia Pidei twende twende. Ah, mimi sijatumiwa dosi sijui nini. Naambia no, twende.
How was it?
Saa ilikuwa fine. Nilienjoy. In fact nilienjoy sana. Sana.
Was that was your first performance ama labda ulikuwa usha perform mahali kwingine kabla ya pale?
Nisha perform lakini sasa haijakuwa big kama ile.
Okay.
Yeah.
Kwa yule kijana ama msichana ama dada anayekuangalia ambaye yuko tu amekaa haamini labda siku moja ndoto zake zinaweza zikamfikisha mahali, ama yuamini tu katika kukaa na kulelewa ama kufugwa, kuolewa, una ushauri gani unaweza kumwambia?
Mimi ushauri wenye naweza mpa dadangu mwenye amekaa pale ama kakangu mwenye amekaa pale, asikae tu nyumbani hivi bure. Akiwa kuna talent aitumie. Alafu tena akiwa kuna ako mwanzo, mtu ukiwa na hii smartphone, mimi naona hii smartphone ni kazi tosha. Bora tu uko na bundle, unaingia nini internet, unaangalia nini chenye kinaendelea. Kama hivyo kulikuwa na hiyo nini function ya Lavish. Kama mtu ni msanii na angekuja aombe nafasi, aseme mimi ni msanii, si mngempa nafasi ya kuperform? Na pale kama ana perform vizuri, si anaonekana?
Very true. Yeah.
Akionekana sana anaweza pata sponsors.
Yeah.
Mbona ukae nyumbani usijitoe? Kama uko na kipaji jitoe, hata kama huna kipaji pia kile chenye unaweza kufanya jitoe. Nikimwangalia mtoto wangu wa kwanza yule msichana, nasikia raha, yani nafarijika. Lakini kuna kitu yani nikukumbuka ile siku nilibeba ile ujauzito wake, huwa naisha nguvu kabisa.
Wow. Was it something yenye huku plan ama ni kitu ili happen katika circumstances maybe ambazo ndo zili
Tuseme ilifanyika yani ndivyo sivyo, haikuwa yani imepangwa. Yeah.
Haikuwa imepangwa.
Haikuwa imepangwa, alafu pia jamaa alitumia trick. Unajua ile jamaa na kuapproach ile hautaki. Alafu atumie rafiki yako. Alafu akakucheze. Alafu hapo hapo upate boli. We. Walipuka.
So how was experience baada ya pale ishafanyika, nini iliendelea?
Mwanzo nilikuwa shule. Kumbuka nilikuwa shule hapo. Ilikuwa mbinde lakini nashukuru tulimaliza, tukaja tukaoana.
Okay.
Yeah.
And then labda haikuwork. Unaposota ndio fursa pekee ya kuweza kujifunza na kujiuliza ni wapi ulipokosea. Wakati utakapomuona adui anakushangilia, jua kuna mahali umekosea. Na utakapomuona adui anazidi kukununia kwa mambo unayoyafanya, basi jua umegonga ndipo. Kwa hivyo jeshi, usikate tamaa. Maisha ni kujituma, maisha ni kupambana. Katika kiti leo tuko na mwanamke bomba, lakini huyu nitamuita msichana bomba, ambaye ni one of the ladies ambao wameniinspire sana katika game, na ukimwangalia vitu anavyofanya ndio ikapelekea sisi kumtafuta tuweze kukaa naye chini tupige mastori mawili matatu, and I'm very sure atakuinspire na vile tunavyovifanya, na pia uweze kujifunza na uweze kukua motivated kwa zile changamoto nyingi ambazo unazipitia pale chini. Jua kwamba hauko peke yako, tupo wengi, lakini yote ni maamuzi ya mambo unavyotaka yawe ndivyo atakuwa. Kwa hivyo fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Mambo vipi?
Kusema ukweli, nilivyomaliza high school, nilijoin immediately university.
Okay.
Nilikuwa Maseno University for 4 years.
Oh, okay.
Then unfortunately, ama niseme fortunately, huwezi jua bahati ya mtu iko wapi. Siku graduate.
Oh.
Yeah.
Mbona hukugraduate?
Siku graduate. Well, kulikuwa na some exams siku undertake properly.
Okay.
So by bad luck siku perform. Well, my last semester I had 2 units zenye siku perform. But then sioni shida because ile maisha yenye niliishi Maseno siwezi jutia. Nashukuru Mungu kufika kule. Kuna wengine ambao hawajawahi fika kule.
Kwa hivyo wewe ni graduate.
Tunasema ulipita katika system ya hiyo system ya kwenda university na ABCD, but haukugraduate.
Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Ulikuwa unasomea nini Makerere University?
Nilikuwa nasomea climate change and development with IT.
Climate change and development with Hiyo ni nini?
IT. Hiyo ni kozi fulani inahusiana na mambo ya utunzi wa mazingira.
Okay.
Fine, naweza sema lazima ihusishe weather. Lazima ujue weather yenu inakaa vipi ya different places, because you won't stay at the same point, obviously. You must move from one place to another.
Okay.
And the weather changes are for different locations are different, of course. So you must study weather first to know the climate.
The climate.
Yeah.
All right.
Yes.
So katika mambo yako yale ambayo ukiyasoma university na kilichokupelekea ukakaa kule miaka 4 alafu haukuweza kufanya mtihani wako wa mwisho ukagraduate, changamoto zilikuwa ni gani?
Changamoto naweza sema ni mimi mwenyewe. Kitu cha kwanza, ndio nilifurahia kwenda university, lakini kwangu mimi sikuwa najua naenda kufanya nini. Sikuwa nimefunguka akili vizuri.
Okay.
Nikajua naenda kufanya nini university. So mimi nilifurahi kwenda university. Sikatai. Now kubadilisha ile course yenye nilikuwa nafanya, fine, sikuwa na ile motisha wa kubadilisha. After all, niliona this is a geography course. I performed in geography. Not that good, but I had a B plain in geography.
Okay.
So nikaona acha ni pursue this course, si mbaya. Well, even though it wasn't still something that my heart wanted.
Wanted to do, yeah.
Yes. Sikuwa nimejitambua. With time, nikasema, let me just do it. My parents themselves are pushing me to do it because they think that it's good for me. Yeah, and they are happy about it. So let me just pursue it. So I pursued it until my final year. Then still I didn't graduate.
So,
Well, after that, I went some, I mean, I passed through some depression.
Okay.
Yeah. And then I had some memory loss. So I didn't find any need for me to go back to the university to do a zero work.
Ngoja kidogo. Sasa umeenda university, umesoma miaka zako 4, alafu depression ikakuja.
Yeah. Yes. Yeah.
So nataka tuongelee hapo kwenye depression, kwa sababu unajua umsaidie yule msichana ama yule dada ambaye labda the same thing labda anapitia, because I'm so sure your story will inspire someone. So what I want to understand ni ile depression ilikuja na nini?
Ililetwa na nini?
Kwa sababu yes, uko shule, mzazi anatarajia amelipa school fees, uende usome umalize, at least you graduate. Hata kama huta perform, but at least uko na kale kapepa yenye umetoka, you are a graduate.
Yes.
Unaona? So all those 4 years then without a confirmation that I have this and this, lazima ni kitu ambayo ilikuumiza sana.
Yes.
So what was that?
Okay. Number one, I realized that hii course nimefanya ndio, lakini moyo wangu haitaki. Kwa sahii haitaki. Number two, nikaangalia ile school fee yote maybe nimelipiwa na stress nani, nisipo, kama kwa sababu ya hii kuto graduate, kuna mtu anaumia, dadangu kwa sababu amekuwa akinilipia school fee na fine mafamilia, kuna watu wamechangia probably mimi kufika hapo. Yeah, wazazi wangu, dada zangu.